Nguvu ya pesa, nguvu ya pesa, nguvu ya pesa, nguvu ya pesa, nguvu ya pesa.
Mtu mvivu.
Uvivu wapi ndugu yangu?
Mwanangu mambo unazingua sana. Muda wote umeenda Bombay ndio unarudi sasa hivi.
Yaani mwanangu mimi nazingua.
Ah, unazingua mwanangu, sisi tunapiga kazi muda wote.
Sasa hebu angalia sasa hivi saa ngapi? Alafu hujaga toka saa.
Eh?
Yaani mwanangu sielewi, unajua nimepita pita huko mwanangu. Yaani nimekuta yani mazao hayaeleweki. Hivi tutatoboa kweli?
Sema nini mwanangu? Mwanangu na wewe mwanangu unajiendekeza sana mwanangu. Si muda wote tunapiga kazi hapa, wewe umezetu umetulia kule, kumbe umetulia kule, unatuambia si jua linawaka. Jua linawaka kweli, wote tunaliona. Si tunamwagilia. Pipe si hizi hapa mwanangu.
Wewe hujanielewa ninachokimaanisha.
Nini?
Namaanisha kwamba tutatoboa kweli. Nimepita huko mwanangu, mazao yamekufa kinyama.
Ehe, hapo hapo kwa. Hivi wazee, isitoshe hii dawa yenyewe leo mmeona kwanza kiasi tulicho.
Sasa hela zenyewe ziko wapi?
Halafu madawa wanauza bei ghali. Nyanya debe buku. Ah, kuna kipindi wazee mimi nachoka. Ila sieni kwa kitu. Ili jua litaua mtu. Jua ni kali wazee. Hii kazi ni ya kwetu. Tutulieni kidogo tusubiri hata jua lipungue kabisa, tuende hata nyumbani turudi kesho. Kazi ni ya kwetu hii wazee.
Da, wanangu, lakini mimi nina wazo.
Wazo gani?
Hivi si mnaona hizi nyanya zinavyokufa? Mimi naona yule mteja kama unamkumbuka, kuna yule aliacha oda ya paleti moja ya nyanya.
Eh.
Yule mnaonaje tusiende tukamkopa? Atupatie hata 50,000 kwanza tupate kununua hizi dawa.
Ha?
Tupige maana mzee, si unaona hali yenyewe?
Sasa mwanangu, najua lote hili, hata huyo mwenyewe atakuwa na hela ya kutukopesha sisi.
Ah, kama vipi tuacheni bana wazee. Maana mimi sasa hivi sielewi.
50,000.
Sasa hivi tunafanya kitu gani?
Da.
Hmm?
Atahitaji mzigo, sasa mzigo uko wapi?
She vipi hela hizo?
Ngoja kwanza. Halo. Mwalimu shao.
Hela hii.
Ah, safi, safi. Wapi ni wewe? Ah, nilisahau kuna nimetoka kidogo ila nakuja sasa hivi nakuletea hapo. Hamna mwalimu, naleta sasa hivi. Naleta sasa hivi, sasa hivi tunaleta, sasa hivi naleta. Niko njiani, niko njiani. Niko kwenye pikipiki. Tunasikia niko kwenye pikipiki. Hai.
Vipi kuna posho?
Hamna, posho itoke wapi mwanangu? Ah.
Sema mna posho. Mbona unataka utufiche hivi?
Si umeitwa wewe au unataka kutuzunguka?
Wazee ni kwa usikie kwa benefit.
Eh.
Tunakumbuka yule mani mwalimu Juma.
Eh.
Sasa mwalimu Juma yeye kuna mzigo wake mkaa niliufuata jana kule kwa Madam Sara kule juu, nikamwambia nitakufikishia.
Ah, mzigo wapi? Mimi nilishakwambia mwanangu jamaa ana roho ya kukunja sana. Unakumbuka hata juzi alivyotutoka hapa tukamkuta anapiga dili.
Ah, ngoja nimuulize.
Leo hii mimi najua ni dili.
Kwa hiyo sasa inakuwaje?
Kwa wanangu mimi hamniamini au? Mimi nataka niende shamba nikampe yule mwalimu mzigo wake.
Yaani kwa hiyo mpango wako uko vipi? Wewe utuache sisi hapa. Ah, sisi hatukai. Kama wewe unatoka na sisi tunatoka.
Oya wazee, oya. Oya kwenye mimi ni wewe mwanangu, oya mpunga huo mwanangu.
Atufanye kesho.
Mpunga wapi? Hapa wote tunaondoka. Nani
Sisi hatuwezi
Oya oya.
atakayefanya kazi hapa?
kubaki hapa.
Wewe mwanangu vipi wewe?
Ila mwanangu badilika.
Hamna. Mwanangu tunakujua wewe kwenye hela unakunja sana wewe.
Kweli. Mimi na kwa oya jembe mimi naficha hapa. Jembe mimi naficha hapa hata niende chapu. Nye wale hata kesho siku, hata kesho pia siku wazee.
Wewe fresh.
Ah. Nye bakini hapo. Na.
Karibu tena eh?
Asante.
Ah, asante na.
Oya bro, vipi?
Ah, fresh kama kaa.
Oya samahani, naomba maji ya baridi.
Ya baridi ya moto. Karibu tena.
Asante.
Oh la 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 la, oh la, oh na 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 na, uwezo wangu wagoroka, ah. Unataka iPhone macho matatu, umeanza visa, ah. Tena unisikilizi mikatukatu, umeanza chuki, dharau, heshima umeishusha. Anayetoa riziki jara ya kwangu ataishusha, ah. Nguvu ya pesa, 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 nguvu ya pesa.
Yaani anakaa miezi yote kama nyumba ya babake. Hivi nimekuta kweli? Wewe Tisa. Tisa.
Vipi?
Vipi gani toka nje?
Vipi ndugu yangu, mbona umekuja na moto hivi?
Kwa hiyo ina maana nimekuja hapa unioni au?
Unatoka wapi?
Natoka jasho.
Ah. Asante kwa majibu yako.
Ina maana unaniuliza mimi natoka wapi, hujui mimi nafanya kazi gani au?
Kazi ipi inayojua mimi? Kwanza nyanya ziko wapi?
Nyanya amechukua wenzako wanaojua kuuza. Wanaanza kuzitumia nyanya.
Ah. Wamechukua wenzangu wanaojua kuuza. Basi kaulize chakula huko huko kwa hao wenzangu wanaojua kuuza.
Alafu wewe mke wangu, kwa nini una matatizo gani kwenye kichwa chako?
Na matatizo mimi. Huyajui matatizo yangu.
Alafu kwa nini kila siku tuendelee kuzungumza tu jambo hilo hilo? Mimi nishakwambia kwamba hiko unachokitaka utakipata, ila sio leo. Saizi uwezo sina na mwenyewe hali unaiona hapa. Wewe unawaza nini?
Yaani hapa ndani hapatalika, hapatalalika, hapataogeka. Bila ninachokitaka. Nataka simu. Wewe baba, mimi nataka simu, nishakwambia.
Sio moto ndugu yangu, bi mkubwa aniagizia hapa.
Kwa hiyo ndio uje na vurugu zote hizo.
Sio vurugu.
Ila
Bi mkubwa nikaniagizia.
Kakuagiza nini tena?
Ile hela imekaa miezi mingapi?
Lakini mbona mama yako tuliongea nikamwambia kwenye wiki hii anivumilie nitamkamilishia. Kuna shida gani tena?
Sasa kama akakwambia hivyo, mimi mpaka niagizia sasa hivi kaniambia tena niende na hela.
Lakini hiyo hela yake mbona tulipatana mimi nitampa kwenye wiki hii?
Hamna, bibi mkubwa kaniagizia mimi kasema hivi, hela isipotoka hii leo hame kwenye hii nyumba.
Mimi hela yake nitampa tu.
Sio mnapenda penda kukaa kwenye nyumba za watu kama hamna hela bana.
Tisa.
Madam huyo.
Nataka simu.
Sasa unaposema hapata alika, ina maana kuna kunguni au? Alafu mara kibao nakwambia kwamba walau huo unachukua ndoo yako unakuja pale unachuma nyanya na wewe unatembea unauza. Ukishauza mara mbili mara tatu tayari ushapata hela yako ya simu. Kwa nyanya zinauzika tu mtaani.
Hivi mkiniangalia ni mwanamke wa kuuza nyanya? Ulinioa uje unitunze au ulinioa uje niuze nyanya? Sasa kwa taarifa yako, hapa siuzi nyanya, siuzi kitunguu na simu utainunua.
Niambie.
Safi tu, karibu.
Asante, uko poa?
Mimi niko poa tu.
Mbona kama kinyonge sana? Nini shida?
Hamna, kawaida tu, kawaida, masuala ya kawaida tu.
Kawaida kweli?
Kawaida.
Nimekuja hapa nasikia makelele habari ya kodi, sijui nini.
Hamna. Hamna, kawaida tu, hakuna shida yoyote.
Kweli?
Vipi, karibu.
Hamna, mimi siingii ndani.
Karibu.
Kuna tatizo gani niambie?
Hakuna, si unajua nyumba za kupanga hizi masuala ya kodi kodi tu haya. Ndio hivyo tu, ila sema nimemwambia kwamba hela yake namtafutia nitampa.
Kwa anakudai shilingi ngapi?
Kodi ya miezi mitano 35,000 tu.
Ah, 35,000.
Hiyo kubwa sana mamangu, kwa sisi choka mbaya. Hiyo kubwa sana.
Basi usiwaze sana, mimi nitakulipia.
Ulinioa unitumie. Kipindi nakuoa mimi nina magari.
Utajua wewe.
Sasa nakwambia kama hutaki kufanya ninachotaka mimi, utabaki na akili yako. Na hutapata simu, hutapata nini. Kama hutaki nenda kwenu.
Na nitaenda.
Bwege mmoja wewe. Au sumbua simu umekuja na simu hapa kutoka kwenu.
Kwani ulinifaa kwenye viti babu?
Toka zako, achana na mimi wewe.
Nitaenda. Nitaenda ndio. Lione ovyo na utaona sasa. Yaani humu ndani utajushana. Utajua mwanaume nani mwanamke nani.
Hamna, nitamlipa tu siku mbili tatu hizi. Nitamkamilishia hela yake nitampa.
Hamna, kuwa na amani, mimi nakulipia.
Nitamlipa tu.
Hamna, usiwaze. Lakini kilichonileta hapa ni kuhusu ile oda ya juzi moja leta.
Ah, mzigo wako ule. Ndio nilikuwa najiandaa nikuletee.
Usizingue bwana, sisi unajua nakutegemea.
Si unaenda nyumbani sasa hivi?
Hapana, sasa hivi naenda kwanza kwenye kikao. Nikirudi hivi uniletee.
Ah, kwa hiyo kwenye mida kama saa 12 12 utakuwa uko nyumbani.
Saa 12 hivi saa moja moja.
Basi limeisha hilo. Ngoja mimi nikuandalie mzigo wako vizuri kabisa, nikuwekee vile vitu unavyovipenda vile.
Haya sawa, Haya sawa, mimi nakutegemea.
Nakuletea. Haya, karibu madam.
Haya poa.
Haya, baadaye basi.
Haya sawa.
Haya.
Oh la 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 la, oh la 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 la, oh la, oh na na na.
Huyu mtoto mbona kaichanganya akili yangu? Mbona kila ninachowaza hakikai, kila wakati namfikiria. Kwa jinsi nilivyomuelewa, ngoja nirudi tena pale dukani, huenda naweza nikapata hata location anapokaa. So siri kweli nimetokea kumpenda.
Nguvu ya pesa, nguvu ya pesa, ah, ah. Nguvu ya pesa, nguvu ya pesa, ah, ah. Nguvu ya pesa, nguvu ya pesa, ah, ah. Nguvu ya pesa, nguvu ya pesa, ah, ah.
Odi. Madam. Odi madam.
Karibu.
Asante.
Ah, kumbe tisa.
Ndo mimi sijui mmelala.
Hapana, hatujalala.
Maana nimegonga. Ah, mzigo wako huu hapa.
Karibu. Karibu ndani.
Asante.
Karibu.
Sasa mimi narudi sasa.
Hamna, ingia ndani, kuna kitu nimekuandalia.
Oya blaza, vipi?
Safi, vipi kaka?
Good, uko poa?
Poa, karibu.
Fresh, unanikumbuka?
Sikukumbuki.
Oya, nilikuja juzi kati mwanangu nikachukua maji hapa.
Ah.
Mwanangu sasa mimi nimekuja na shida moja mwanangu.
Shida gani kaka?
Unajua juzi kati kipindi nakuja kuna mtoto nilipishana naye hapa, nahisi alinunua sabuni bila shaka. Sister mmoja hivi alivaa t-shirt ya blue, alichukua sabuni hapa akaondoka. Vipi? Kaolewa yule sister?
Ah. Mfupi mfupi hivi afu alibeba sabuni.
Alivaa t-shirt ya blue bahari.
Ah, yule. Yule hajaolewa ila yule ana mchumba wake boya mmoja hivi mlima nyanya tu hapo yani.
Mlima nyanya? Da, sasa nitampata vipi mwanangu?
Kidogo.
Asante bwana, nitakuja siku nyingine.
Hamna, karibu.
Eh? Lakini mimi nilikuwa sitaki kuingia bwana, mimi narudi.
Hamna, ingia bwana. Ingia tu, haina shida.
Ah, haya lakini mimi sikai sana.
Hamna, ingia usiwahi.
Haya, asante.
Ah, karibu kae hapa.
Haya, asante madam.
Jisikie upo nyumbani.
Haya.
Ah, vipi? Mbona unashangaa shangaa?
Ah, hamna, si unajua tena mjengo wenyewe mkubwa huu.
Hamna, kawaida tujisikie tupo nyumbani.
Lakini hatujazoea kukaa kwenye sehemu kama hizi.
Hamna, kawaida tu.
Haya, madam, nataka niende maana na kazi nyingi nyumbani za kufanya.
Ehe. Kwa hiyo vipi kuhusu ile jibu langu?
Hauna namba zake?
Ndugu yangu, namba zake sina. Ila huwaga anapita sana hapa mitaa hii, jioni jioni hivi huwa anakuja sana hapa dukani. Kwa hiyo ukipita jioni mida kama ya saa moja moja hivi unaweza kuonana naye.
Ah. Basi haina noma mwanangu, asante, haina noma, tasoma.
Poa, karibu sana ndugu.
Ah, poa, asante.
Poa.
Oya, unamjua jamaa?
Ah, simjui kwani vipi?
Shauri yako.
Jibu lako? Ah! Alafu madam, unajua siku hizi kilimo kimekuwa kigumu kweli yani. Yaani nyanya zenyewe pia hazipatikani, yani zinapatikana kwa shida sana.
Hamna, sio hicho ninachokiongelea mimi.
Unaongelea nini sasa?
Ukumbuki? Hivi si unajua kama mimi nakupenda sana?
Madam bana.
Hamna, na ushakuwa kuwa mtu mzima, mbona hivyo?
Ah, unajua nini madam? Mimi nataka niwahi tu kwanza.
Hamna, kuwa na amani.
Nataka niwahi nyumbani kweli. Alafu madam, nataka niende nikafanye ule mpango wa nani wa ile hela ya watu ile ya kodi ile.
Hamna bwana, usiwe hivyo na wewe.
Madam bana, nataka niwahi nyumbani nikafanye ule mpango wa ile kodi ya watu.
Ah, kuhusu kodi. Kwanza nilisahau, sijui nikakuchukulia.
Madam. Madam bana, nitalipa mwenyewe.
Ah, naenda kuchukulia.
Madam ana balaa huyo. Leo mbona nimeshikika hivi?
Hela hii hapa. Hii hapa miezi mitatu, hii hapa matumizi mengine.
Madam, mbona nyingi?
Hamna, mchache sana. Kuwa na amani.
Asante madam.
Alafu kuna zawadi nyingine nimekuandalia.
Zawadi nyingine? Zawadi gani?
Twende ndani ukaione, bila shaka utaipenda.
Madam bwana. Ah.
Twende na wewe.
Haya.
Twende. Twende na wewe, kuwa na amani.
Madam, naogopa lakini.
Hamna, twende.
Mume wako hayupo?
Hamna, takuwa na amani kwanza mimi sina mume.
Ah? Una mume kweli?
Eh, twende.
Haya, sawa.
Sasa huyu kuna zidi kucha tu, mimi nachelewa kazini. Hayo mandazi atakuwa kaenda kununua wapi mpaka saizi hatokei?
Sister. Sister.
Mimi.
Ndio wewe.
Ase. Sasa mbona umerudi mikono mitupu?
Unataka mikono niibebe nini?
Mke wangu. Wewe umechukua hela hapa kwa leo naenda kuchukua sukari na mandazi. Yakobo sasa na muda unazidi kwenda, nataka niwahi kazini, wenzangu wanisubiri.
Nimepita muungwana shaka.
Kwa hiyo ema tumepatana hela ile, uende ukale wewe au kachukue mazagazaga tuje tule wote hapa ndani.
Kabisa. Nikae jikoni nikupikie wewe. Kwa mazuri yapi unanifanyia mpaka nikupikie wewe sasa?
Hivi mke wangu, mbona unakanusha sana jitihada zangu? Na mimi napambana kwa ajili yako, napambana kwa ajili yetu hapa ndani sote tule, lakini bado wewe yani jitihada zangu hazina maana kwako. Kwa nini? Hivi unawaza nini kichwani kwako? Ah, sasa sikia. Ah, wewe sio ushakula umeshiba, maana hizo kinywa chai ndio utashiba.
Nimeshiba ndio.
Nifanyie basi mpango basi hapo niwashie tu moto chap chap. Yaani nikorogea hata uji tu mimi ninywe niwahi kazini mara moja. Wenzangu wananisubiri. Fanya basi hivyo mke wangu mara moja.
Yaani ungelijua hilo, ungejiongeza mapema kabla sijafika. Ungechukua jikoni huko ndani kwa sufuria zipo, maji yapo, unga upo, jiko hilo hapo.
Sasa una kazi gani hapa kwangu?
Kwa hiyo unataka mimi nikutimizie mahitaji yako. Ile kutimizia wenzio aka.
Ina maana kila siku tunazungumza swali hilo hilo, wewe hutaki kuelewa. Sasa sikia. Mimi tena na njaa sio mbaya. Sasa zile nguo zangu ambazo nilikwambia ufue ziko pale, nimetafuta huko ndani kote sijaziona.
Ah, unazitaka?
Eh. Anachelewa tu kazini muda wote tunabishana bishana.
Hii hapo midabwada yako.
Wewe. Mbona hizi nguo hazijafuliwa hizi?
Mambo.
Poa vipi?
Safi, uko poa?
Niko poa.
Samahani, unanikumbuka?
Sikukumbuki.
Kuna siku moja hivi tulikutana dukani, sema wewe ulianza kufika, mimi nikachelewa kufika. Samahani bana sister. Kusema ukweli mimi nimetokea kukuelewa. Yaani tangu siku ile nilivyokuona, da akili yangu haifanyi kazi vizuri.
Wewe kaka unanijua mimi?
Sikujui, lakini huu ndo mwanzo wa kukujua. Sikia, samahani basi.
Eh, unanichelewesha.
Naomba hata namba yako ya
Sina simu.
Oh la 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 la, oh la la la, oh la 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 la, oh la, oh na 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 na.
Wewe hizi nguo hazijafuliwa?
Ni heri nikafulia mtoto yatima huko kuliko kukufulia wewe.
Hivi wewe hebu fungua, fungua. Sijawahi kunyoosha leo nitakunyoosha wewe mtoto. Fungua mlango.
La la la, oh la, oh na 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 na, uwezo wangu wagoroka, ah. Unataka iPhone macho matatu, umeanza visa, ah. Tena unisikilizi mikatukatu, umeanza chuki, dharau, heshima umeishusha. Anayetoa riziki jara ya kwangu hataishusha, ah. Nguvu ya pesa, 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 nguvu ya pesa.
Kwa vipi leo mbona kinyonge mwanangu?
Hamna.
Kwanza mbona umechelewa afu umekuja hivyo haueleweki nini? Hayo ni mavazi ya kazi ndugu yangu. Mwenetu vipi? Mbona leo tukusomi?
Yaani mwanangu wewe acha tu yani. Hata mzuka kazi yenyewe sina. Yaani sina kabisa. Unajua akili haipo kabisa.
Kivipi sasa umekabwa au?
Ni bora ningekabwa ningejua moja mwanangu. Ila tukutane tu hivi tunafarijiana hivi. Ila tunapitia changamoto kubwa sana mwanangu yani.
Kama
Changamoto? Changamoto gani kubwa ambazo sisi wengine hatupitii?
na huo mfuko vipi?
Kwangu mfuko. Jana ndio nilipelekea mzigo jana kwa yule mwalimu kule. Sasa nikaupitia kipindi nakuja kwa kanita ambia njoo chukue mfuko wako, kana akachukua mfuko. Nikasema nije huko, lakini ndio hivyo mwanangu. Yaani sema hata hivyo mwanangu nachanganyikiwa sana sasa.
Sasa kama unachanganyikiwa mzee, kazini umefuata nini? Afu unakuja unakaa hapo, maana yake nini sasa? Wewe sisi tunafanya kazi wajinga au?
Mwanangu wewe hujui ninayoyapitia mimi mwanangu. Mimi si mimi niko hivi mwanangu. Wewe hujui mimi ninayoyapitia.
Hebu sema ya kwako afu na sisi tukwambie ya kwetu.
Alafu oa, mbona kama mnanikandia wazee na maana mniamini au?
Sema sasa ya kwako. Wewe si unataka tujuane sasa kwamba changamoto gani tunapitia. Hebu sema changamoto zako.
Ungejua ninayoyapitia mimi, usingekuwa unanifokea kiasi hicho. Kwa sababu wazee, yani huyo mke wangu mimi ni changamoto kubwa, shemeji yenu. Yaani inafika hadi hatua mimi nikienda nyumbani nitumie kunyata nijifiche, yani yeye asinione. Kwa sababu akishaniona tu ni jau. Yaani muda wote yeye ni mtu wa kuwaza vitu vikubwa tu, mtu wa kuwaza vitu vikubwa tu. Sio mfagia uwanja, sio mtu wa kufua, sio nini. Asubuhi nilikuwa nafuafua tu mazingira, fulani kama mazingira fulani nilikuwa nafuafua. Ndio maana nimekuja hivi. Yaani napitia makubwa sana kwa huyu mwanamke kiasi kwamba sioni hata raha ya ndoa. Sijui wenzangu wanaoa wanapata nini. Na nani alinishauri mimi kuoa? Acha tu mwanangu yani. Sina raha kabisa.
Da. Pole sana mwamba. Lakini changamoto unazopitia hata mimi huenda za kwangu zikawa zinazidi za kwako. Kwa sababu yani mimi mwenyewe leo nimekuja kazini. Yani usinione nimekuja mapema, nimekuja tu lakini mwenyewe na mawazo kinoma hapa. Huwezi amini, jana nilivyowaacha hapa nikaenda zangu home kule. Si unajua mimi pale naishi na nimepanga pale, sio kwamba kwetu. Da. Yaani mwanangu ile kufika, bi mkubwa yule mwenye nyumba yake pale akamtuma mtoto wake anataka kodi yake. Halafu nadaiwa miezi 5. Halafu nikiangalia mfukoni hakuna chochote. Na kama mnavyojua kilimo mwaka huu chenyewe kimekataa. Sasa yani unajua sielewi hapa. Sijui hata nalisolve vipi hili tatizo.
Da. Mzee kweli hii too much. Kwa hiyo unawaza vipi sasa? Umepata mwafaka wote?
Mwafaka gani ndugu yangu, maisha yenyewe unga unga. Ndio maana hata mwenetu anavyosema kwamba ana changamoto, mimi naona za kwake zinasuluhishika. Lakini za kwangu changamoto. Sasa mwanangu hela mimi sasa hivi nitatoa wapi?
Sasa yani kwa mfumo tuliokuwa nao leo, sisi tumelalia ubavu gani? Bora tu tuwale tukapumzike, tuangalie tunasolve vipi tatizo la kwako. Na mimi ila kwangu lishakuwa sugu, nishalizoea sasa hivi. Sasa mimi naenda kuchapa tu usingizi.
Nikatulie tu. Maana usiku kucha mimi silali. Ukikaa hivi huku hivi hivi huku hivi, yani ni bora tu mwanamke lipo tu. Halo.
Yeah, fresh. Hilo wazo. Kwa mwamba. Jembe liko.
Jembe si niliacha kule.
Jembe liko pale utalikuta hata kesho.
Poa tu.
Ila pia inabidi tuangalie afu tu hili swala la umwagiliaji leo liongezeke. Maana sasa hivi maji yenyewe yanakuwa yamekauka pale kisimani, sisi tutatumia njia gani sasa?
Leo unajua mimi bado nawaza, yani sielewi. Hata nyumbani kwenyewe sijui naenda vipi yani.
Ah.
Maana nikienda naweza nikakutana naye.
Ukisema kwako, ukisema wewe huna kidole, kuna mwenzako hana ukucha.
Oh la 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 la, oh la la la, oh la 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 la, oh la, oh na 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 na, uwezo wangu wagoroka, ah. Unataka iPhone macho matatu, umeanza visa, ah. Tena unisikilizi mikatukatu, umeanza chuki dharau
Yule si Beka yule.
tukatu, umeanza chuki dharau, heshima umeishusha. Anayetoa riziki jara ya kwangu hataishusha. Ah. Nguvu ya pesa, nguvu ya pesa, ah, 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 ah.
Mume wangu, unaenda wapi?
Lakini namba zake mbona kama ninazo. Fresh, ngoja kazicheki. Mwanangu Beka.
Ya pesa, nguvu ya pesa, ah, ah. Nguvu ya pesa, nguvu ya pesa, ah, ah.
Huyu mwanaume kaenda wapi?
Nguvu ya pesa, nguvu ya pesa, nguvu ya pesa, nguvu ya pesa.
Nafungua kaenda nayo. Mchuchu. Baby. Baby. Mwanaume wangu. Sio kaenda wapi mwanaume? Basi nitakuja baadaye.
Ah.
Makubwa. Wewe mwanaume wewe utanitoa roho.
Sasa leo wewe wakuniuliza mimi naenda wapi? Leo umekuwa muungwana eh? Kumbe dawa yako ni kipigo, utanyoka tu. Pumbavu zako. Unasemaje?
Nimekuita kistaarabu. Nataka tuongee kistaarabu. Haina haja ya kupanic.
Ah. Hii ndo dawa. Unasemaje? Uongea haraka haraka maana na kazi ya watu mimi naiwahi.
Nimekuita tu kistaarabu tuongee.
Si ndio maana niko hapa na mimi nimesimama kusikiliza.
Mimi kusema kweli maisha ya hapa yameshanichosha. Yaani nimechoka kabisa. Kwa hiyo ninachokiomba tu hapa mimi nataka kuondoka.
Ukarudi kwa juu juu wewe.
Haya nini tena mama watoto?
Nimekuja sijakukuta kasema mwanaume.
Ah.
Vipi?
Safi niambie.
Sio na kazi.
Uko poa?
Uko poa.
Ah, kazi wapi sema leo nienda tengeneza kidogo ila nimeamka asubuhi sana.
Vipi nyanya lakini zinaendeleaje mama?
Oh, Mr. Unikumbushe mambo ya nyanya. Wewe nishakwambia zinakaribia kufa kule.
Tapambana hivyo hivyo, Mungu atasaidia.
Nisema wewe nje. Unajua tu funguo niona kwa sababu nimeenda nayo.
Sasa kwa nini uende nayo na wewe muone?
Nimetoka asubuhi sana afu nikasahau, unajua naye asubuhi na usingizi ule.
Sio vizuri hivyo.
Shika basi. Oh. Ila mwenzako leo niko kwenye mudi hatari.
Ehe, mume wangu niambie mudi gani hiyo?
Ah, wewe subiri mimi nitakwambia.
Yaani una vituko wewe. Ndio maana nakupenda.
Oh la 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 la, oh la la la, oh la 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 la, oh la.
Nimeweka wapi karatasi? Nimeweka wapi?
Aya, wewe mwanaume vipi? Mudi imeshaje?
Ah, kuna kikaratasi nakitafuta sikioni.
Karatasi gani tena hicho?
Hii karatasi fulani ilikuwa yaani kule kipindi tunakaa kule nilikuwa nakiweka sana kwenye meza pale. Sabufa hivi nilikuwa nakiweka sana pale pembeni. Kilikuwa kina namba. Lakini nakumbuka alikiweka kwenye kile kimfuko cheusi. Nashangaa leo unatafuta sasa sikioni.
Kwa hiyo swala ulionitia hapa ni la wewe kutaka kuondoka hapa kwangu. Mbona unachelewa sasa kufanya maamuzi? Kwani hujaondoka tangu asubuhi? Nimeenda huko kwenye bustani, ungeondoka tu. Mimi wala singekutafuta.
Nilikuwa nakusubiri ili nikuachie bangalo lako hili.
Kuwa na shimo pumbavu. Hivi bangalo?
Sasa katika nyumba na hii nyumba.
Sasa basi utoke uende kwenu.
Ndio nakwambia nataka niondoke kwetu.
Toka hata sasa hivi uende.
Haya, naenda ndio.
Chukua ondoka, kwenda zako huko.
Naenda.
Ondoka. Nyumba yangu haina malaika wa heri, kila siku hapa ugomvi tu.
Wewe mwanaume jina.
Toka zako.
Ndio naenda nyumba hiki nyumba kibanda.
Ondoka zako huko.
Ndio naenda babu we.
Hilo. Naenda. Wewe kama najua unaendelea kunipenda, unaendelea kuteseka huko uliko.
Naenda ndio. Kwani nini? Wewe mwanaume suruali wewe.
Kwenda zako. Kila siku tabu hapa ndani. Toka zako. Basi ni kuoa usiku wewe. Na nyumba yangu nafunga, hata ukirudi unakuta nimeshafunga hapa, usirudi.
Toka babu we.
Moyo wako.
Asa wewe unauliza.
Nini?
Unakuwa na sasa wewe unauliza, mimi nimetoa. Kuna karatasi fulani nimetoa, mimi nimeweka kwenye begi.
Kina namba?
Nimetoa.
Wewe nipe hiyo namba.
Nini sasa wewe unafurahi nini?
Beka huyo mimi nakwambia.
Makubwa na beka yake. Hiyo nini anachofurahi?
Nguvu ya pesa, nguvu ya pesa,
Ama kweli sijakosea kukupenda. Maana unajua kutunza, yani umenifurahisha sana.
Kama ninavyokutunzia moyo wako.
Sema nini, kuna namba muhimu sana humu unaitafuta.
Namba gani?
Namba Beka. Beka huyu hapa. Simu yako inasalio kwanza.
Na hata salio.
Ah, jamani, sasa hii namba ila subiri. Tatizo salio langu mimi niliweka jana. Tena mida kama hii sasa nahisi labda itakuwa limeisha.
Jaribu kama mtu unataka kote.
Nitajie hii namba hapa. Nitajie hii hapa ya Beka.
Wewe na unapenda kudeka, kwani wewe uone vizuri?
Nitajie hapo mimi niandike.
Uone.
Huku ndo sioni.
Sasa
Oi bro, shilingi ngapi?
Oh, hii hapo mwanangu 23,000.
23,000. Na hii t-shirt
Hii 17,000.
17,000. Haipungui.
Hapo wewe toa tu hiyo 15.
19, 20, 34, 2 mwisho.
Namba patikane. Ha, inaita.
Sasa wewe nani?
Na hii nayo.
Na hiyo bei yake 17,000.
17. Samahani. Namba ngeni.
Mbona pokei? Hey, halo. Halo Beka.
Halo. Niambie.
Vipi?
Namba ngeni, nani mwenzangu?
Ah, ndugu yangu Beka, ni mimi Juma.
Juma.
Juma Kilagu hapa.
Ah, Juma Kilabu. Ah. Niambie kaka. Ah, bwana fresh mzima.
Eh? Ah, ndugu yangu huwezi ukaamini. Leo nimeona mtu kama wewe. Sio kijijini kwetu. Wewe kwani uko wapi?
Bwana, nipo kijiji kimoja hivi wanakiita Kibilashe.
Ah, Beka acha utani bana. Upo kijiji gani? Ah, we. Mbona kama siamini? Hicho kijiji ni kipo mkoa upi kwanza? Ah, Beka, mimi ndo nilipo sasa. Mimi ndo nilipo, ndo maana nilipoona tumepita na pikipiki hivi nikasema yule mwanangu Beka yule alafu kweli. Eh. Sasa uko wapi mimi nikufuate?
Ah, hata mazingira yenyewe nadhani najua basi.
Aha. Sasa kama utakuwa na nafasi, nilikuwa nataka uende pale kwenye kituo cha bodaboda. We bodaboda wote tu, we mwambie pale nipeleke kwa Juma Kilagu, anakufikisha tu hapa.
Ah, kwa leo sina nafasi kaka, kwa sababu kuna kazi fulani hivi nilikuwa nafanya, labda tucheki kesho inshallah.
Ah, haina shida, hata kwa kesho poa, we kesho fresh, hata kesho tu. Ah, usije kuondoka tujaonana Beka. Fanya hivyo ndugu yangu. Ah, sawa sawa. Poa poa bana. Huyu bana, unakumbuka kipindi niko mjini nilikwambia mimi nina rafiki yangu. Sasa ndo huyu hapa ambaye ile nafika kwenye ile njia Mzee Saidi pale naingia hivi sasa kwenye ile kona ambayo ndo unakuja huko kwetu. Namuona kapakiwa kwenye bodaboda.
Watu wawili wawili.
Ndo yeye.
Sio yeye.
Ndo yeye. Si unaona nimempigia hapa akasema anakuja.
Sio. Ndio hapo tukimuona.
Na kesho anakuja sasa.
Ah, tumsubiri.
Ndo uone kama hajaji.
Sawa sana.
Ah, fresh.
Eh?
Nabii.
Ah, pigo zako zile zile mwamba.
Ah, nabii kijana.
Mwamba.
Nabii.
Wewe safi na mimi baba.
Good mwanangu. Ah, watu wapo.
Kama kawaida. Ah, mzee.
Ah, muda.
Ile jana bana nimekuona tu nikasema yule mwamba yule bana hapo kweli bana.
Eh? Milima ikutani lakini binadamu anakutana.
Ah, mzee nimeamini.
Ah, fresh.
Vipi lakini?
Watu wapo.
Yaani kumbe ndugu yangu hapa ndo nyumbani mzee.
Hapa ndo nyumbani. Ah, mwanangu hongera.
Ni Hebu tangulia kwanza kwa mmalizane na wewe.
Hongera. Fresh.
Poa mwanangu.
Hapo.
Poa vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Fresh tu.
Ah, vipi bei gani?
Kama 3,000.
Ah, mwanangu kutokea hapo tu 3000.
Na mafuta zimepanda sana mwanangu sasa hivi.
Sasa sikia, mimi nakupa buku mbili. Buku utapitia basi baadaye au vipi?
Basi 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 poa.
Fresh. Fresh. Ah! Oya!
Oi. Kijana umepotea sana mwanangu.
Wewe mwanangu, wewe muda wote wewe shehe huko
Eh.
Karibu shemeji.
mjini.
Naam, halo mzee.
Naam.
Shikamoo.
Ah, jambo.
Jambo si nyie.
Ah, salama.
Kwema huko?
Huku bana kwema, lakini leo naona ni siku ya tatu. Mkeo yuko huku na hujanipa taarifa yoyote. Vipi, kwema huko?
Ah, ina maana mzee hajakwambia chochote?
Ah, mimi hajaniambia chochote.
Ah, yani yeye aliniambia kwamba anakuja kupumzika muda siku mbili tatu, alafu atarudi.
Sawa, maana mimi nilitaka kujua hilo kwa sababu natatanika na ujio wake huu.
Ah, mzee kwa kweli usiwe na wasiwasi. Yeye atarudi, hata acha apumzike, huenda amekumisi huko nyumbani alafu atarudi.
Basi hakuna shida.
Ah, sawa mzee wangu.
Mr. Beka.
Nabii.
Mimi nakuita Beka mapesa.
Ah, nabii kaka.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante, asante sana.
Hapa ndo nyumbani bwana.
Asante sana, asante.
Sisi tumejichimbia huku ndugu yangu.
Ah, umejitahidi sana. Ah, mashallah.
Ah, ila jana nimefurahi sana ile kuona tu nikasema huyu ndugu yangu huyu.
Ah, mwanangu, mashallah, mjengo mzuri.
Eh?
So hapa.
Ah, sema ndo hivyo mwanangu kidogo, si unajua tena.
Ah, vipi lakini?
Ah, fresh.
Kwema?
Kwema kabisa.
Ah, namshukuru Mungu.
Ah, mwanangu, yani wewe upotezi mwili huo mzee.
Hamna.
Pamba kali nini? Eh, mimi nakubali.
Hamna kaka, tuna beti.
Eh, au si?
Mwanangu, tunapambana.
Eh?
Mungu anatujalia riziki kama hivi.
Hamna, sema wewe ni mkweli bwana.
Karibuni.
Eh?
Ah, mzee kiti hicho.
Ah.
Tukikaa kwa Ah, hapa.
Ah, tukae tu hapo kaka. Eh, bana.
Sawa. Ah, ndugu yangu karibu bwana.
Eh?
Hivi hapo umepanga kwa nani hapa?
Ah, hapa mimi nipo kati, sema mimi maisha yangu muda mwingi hapo guest mwanangu. Si unajua mimi nilikuwa ni hapo kwa yaya hapo.
Ah, upo guest? Guest ya nani? Ah ah, yaani kumbe upo jirani kabisa hapo ndugu yangu.
Eh. Hapo tu mbele ndio maana ule boda ulivyomuelekeza chapu tu ukanikuta.
Eh. Ah, sasa kumbe si unaona mimi nilikuwa ninakosa bana vitu vitamu fulani mimi nazikosa kwa sababu mimi nikikuonaga wewe ndugu yangu yani na enjoy sana.
Alafu mimi nilijua mimi huko kijijini sina ndugu, kumbe upo kaka yangu bana.
Eh? Ah. Mimi bana nikwambie tu karibu maana yani uwaga nikikumbuka wema wako yani mimi nafurahi sana. Ah, I say karibu ila nishakwambia bana.
Uliniambia kwenye simu.
Baby. Baby.
Yes baby.
Hem, njoo mara moja huko. Ah, baby.
Njoo sauti wewe mwanzo. Cheka ingia huko.
Huyu hapa ndo yule rafiki yangu nilikwambia kipindi niko mjini ndo nilikuwa ninakaa kwake.
Ah, kumbe ndo huyu. Karibu.
Bana, huyu ndo shemeji yako sasa.
Ah, sawa sawa.
Eh.
Sasa unasikia Juma?
Mm.
Bana mimi sio mkaaji sana. Kuna kazi nimeacha hapo hata hivyo sikuimalizia.
Ah, ndugu yangu hata masaa mawili hajafika kweli unataka urudi?
Nisikilize. Nisikilize, najua sijatia suna hapa. Nisikilize, mimi hapa utanichoka.
Mm.
Mimi naenda hivi.
Eh.
Ngoja nikaeke harakati zangu fresh, siku nitakuja nitashinda huko wewe mwenyewe utanichoka.
Ah, sawa, siwezi nikakwambia ubaki au uende, japo ndo hivyo, ila sio mbaya.
Ah.
Wewe kama utarudi, ila mimi ninachokuomba sana sana huo unakuja bana ndugu yangu, maana si unajua.
Sawa bana kaka.
Eh, uzuri ni kwangu tayari ushapajua.
Unajua kuchagua.
Eh, acha matani yako bana.
Mimi naenda bana.
Ah, sasa singoni nikuitie ule boda.
Eh. Ha, unafikiri kaka upate shida?
Singoni. Eh?
Sehemu yenyewe kumbe hapa tu. Ngoja ninyoshe miguu bana.
Ah, wewe haya bwana.
Nitakuja. Usijali bana. Ah, asante asante.
Karibu sana. Ah, ngoja nikusindikize bwana.
Ah, usijali kaka.
Ah, wewe bwana, wewe rafiki yangu tena nikuache hivi hivi. Maana jua ngusindikize bwana ndugu yangu.
Usijali. Ah, kaka unapenda sana kujisumbua bana. Ungeacha tu niende.
Ah, hamna, mimi najua bana sikosi ya chai hapa bana.
Eh. Ah, ah, twende bana.
Wewe unataka nirudi ili wewe. Eh?
Ah, sawa sawa.
Eh.
Ah, kijana.
Eh?
Pesa, nguvu ya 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 pesa.
Oya, mwanangu na wakuta. Sifa wangu vipi? Da, siku nyingi mpenzi wangu hadi umebadilika.
Yule si Fau?
Mimi simjui. Ah, Fau yupi?
Mpenzi wake na Tisa huyu.
Ah, nimekumbuka.
Yule demu kipindi Tisa alikuwa kuja naye hata mbegu za nyanya kule kwenye bustani.
Kweli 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 alikuwa anapiga sketi yake fupi moja.
Oh, ana neema za Mungu. Cheki cheki.
Da, siku nyingi umebadilika, yani umebadilika kabisa mpenzi wangu.
Kawaida tu.
Da, haya lakini wazima ulikotoka.
Wazima tu.
Nimekumisi sana mpenzi wangu. Nimekumisi sana.
Huyu.
Fau.
Mbona anamkumbatia? Kwani ni wapenzi hao?
Anamkumbatia.
Da. Hivi yule si Tisa kweli yule? Na yule mwanamke ni nani? Na kukumbatiana amekumbatiana kabisa. Hivi kwangu amekosa nini huyu Tisa? Ela nampa. Da. We ngoja tu.
Shoga yangu karibu.
Asante.
Karibu, wewe umechelewa na wewe muda wote leo kupigia simu.
Nilikuwa na kazi kidogo.
Hizo kazi ni kwako haziishi.
Ndio shoga yangu hana
Mambo mazuri leo amekaa vizuri siku hizi.
Unanichola au?
Aya, tusipoteze muda shoga yangu. Twende kwenye pointi iliyokuitia.
Hana mbili.
Na siku ya tatu toka nitoke nyumbani kwangu. Na ugomvi wetu mkubwa mimi na mume wangu. Nilimwambia anunulie simu. Kila siku ananiambia simu hela hana. Simu hela hana. Na analima nyanya, anauza. Kwa siku anaweza kauza hata gunia la nyanya. Lakini sielewi pesa anapeleka wapi nyumbani kwenyewe. Chakula cha maana hakuna, kila siku ugali maharage, ugali maharage. Sasa hivi kuna shida kununulia mimi simu na hela anapata kweli jamani kweli?
Kwa hiyo shoga yangu ugombane na mume wako kwa sababu ya simu?
Na yeye kwani hujui mambo siku za mitandaoni jamani?
Shoga yangu.
Mwenzangu mimi nataka simu kubwa, nijipige snap, nijipost mitandaoni na mimi watu wanione. Nizone tu wenzangu tu. Mimi sitaki bwana.
Ah, sasa niambie, nataka unipe kazi gani?
Sasa kazi yenyewe.
Ndio. Da, utakuwa umechoka. Na mimi kuna safari yangu kidogo na waiwai hapo, kuna mishemishe nataka nikafanye. Kwa hiyo sasa au sio? Ufanye kweli basi. Nategemea. Haya basi, usije ukasahau. Haya.
Tisa.
Umetuweka sana mwanangu, tumekaa sana.
Jamani vipi na maana mjamuona shemeji yenu au?
Chongwe.
Wewe Tisa we. Tisa.
Mimi nahisi huyu mwanaume huyu anajichepuko nje. Ndio maana mimi hanihudumii. Sasa mimi nataka kukutuma. Nataka ujitegetege tu kwake. Ujitegetege ili nijue. Huyu mwanaume kule na mambo hayo. Kama ana mambo hayo nitajua.
Lakini shoga yangu huoni kwa hiyo kazi nzito?
Wewe nawe.
Hiyo kwako nzito tena. Sasa ndio maana nikakutafuta wewe, najua utanisaidia shoga yangu. Mimi navyomjua yule sidhani kama itakuwa hivyo bwana.
Haya sasa, kwa mfano akinikubalia,
Hapana. Yaani wewe ndio tutajua kwamba yeye ni malaya kweli au sio malaya. Yaani mimi nataka kujua tu kwamba yani hela anapeleka wapi? Mume wangu sio kununua kiti ndani wala nini. Kila siku yeye hela hana, kila siku hela hana. Sasa hela anapeleka wapi? Kama hana mchepuko wa nje. Mimi nataka kujua kama anachepuka nje, nijue hela ndio zinakoishia huko. Nisaidie shoga yangu.
basi sawa, mimi nitakusaidia hivyo. Nitakusaidia kwa hilo.
Nashukuru, nitashukuru. Mimi mume wangu bado nampenda lakini japo nimekuja lakini mume wangu nampenda bado.
Basi usiwaze, acha mimi niende.
Sasa subiri maana nimenikuta muda mwafaka hapa nachambua mboga nipike.
Hamna shida, mwenyewe uko nimeacha kupika.
Na wewe vibaya hivyo. Ah, twende nikusindikize.
Tutaonana baadaye. Haya.
Bye.
Ah, huyu tisa mbona kila muda anaitwa?
Madam. Oya wanangu, fresh, ngoja mimi nirudi.
Mwanangu unazingua mwanangu. Mara fau mara madam. Haya, mtajua wenyewe.
Tutakutana bana.
Ah, acha sisi bwana.
Wewe utatukuta.
Mbona unanifanyia hivi?
Vipi tena madam?
Nimekuona kabisa kuna mtu unakumbatiana naye.
Hamna bana, hatujakumbatiana. Yule mteja wangu.
Mbona unanifanyia hivyo lakini?
Hamna kitu.
Sisi hivi unajua kama mimi nakupenda sana.
Najua hata mimi mwenyewe nakupenda madam. Ila tulikuwa tunaongelea masuala ya biashara ya nyanya kule.
Kweli?
Kweli?
Basi acha kwanza mimi niende stendi mara moja hapo kuna mzigo nikachukua.
Au sio?
Eh.
Basi poa, na mimi nawahi wauni basi pale.
Haya sawa.
Poa, baadaye basi.
Haya poa.
Haya.
Vizuri leo nimeenjoy. Eti nakupenda.
Nani wewe? Nani?
Nani?
Fungua.
Usiulize mume. Aje sasa.
Mke wangu, nifungulie.
Wao mume wangu, karibu.
Asante.
Mbona umekuja bila taarifa lakini?
Nimekuja kwangu, lakini mbona umechukua muda mrefu kuja kunifungulia mke wangu?
Nilipitiwa na usingizi mume wangu. Karibu ndani.
Au kuna tatizo?
Hakuna. Karibu.
Sawa.
Kweli?
Nakupenda sana mume wangu.
Hata mimi nilipokuwa safari huko nikawa kila mara kuwaza.
Mume wangu umechoka sana, unataka upate kwanza maji ya kuoga hapa ili akili ikae sawa.
Ndio maana nakupenda sana mke wangu.
Mimi nakupenda sana mume wangu.
Mimi nikajua umesahau tangu ulivyoondoka.
Mimi siwezi nikasahau mambo yako.
Mimi ndio maana nakupendaga sana.
Mwenyewe nakupenda sana.
Sijakosea kuchagua.
Haki ya Mungu nakupenda.
Sawa, haya ndayo maji basi mimi nikaoge. Lakini mke wangu, kuna zawadi kwenye hichi chumba, sijawahi kukuambiaga. Kuna sehemu nyingine nimeweka, ni nzuri.
Chumba gani mume wangu?
Hichi hapa hichi.
Miaka yote hiyo mume wangu mimi nisikione.
Usijali maliki yangu.
Hamna, twende kwanza ukaoge mume wangu, umechoka sana.
Si kwamba nikakupe kwanza?
Twende kwanza ukaoge.
Subiri nikakuchukulie uje uione. Nafikiri utafurahi. Ni zawadi nzuri sana.
Nguvu ya pesa, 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 nguvu ya pesa.